Dr. Stephen Kalonzo Musyoka.
Hey, hey, hey. Watu wa Kiharu hoye! Hapa ni Kiharu, hapa ni Kahuro. Mwasemaji? Ati mwasemaji? Murega ndoito no mwiyumiririe ona kathira kara ona ciathela kala no mwiyumisie. Si munasikia hiyo lugha vizuri? Kwa hivyo ngoja tu bwana, hiyo mbuzi chukua ndugu yangu hii, nimepatiwa mbuzi. Mnapenda Riggy G, amepatiwa mbuzi, tumpigie makofi. Ameipokea. Mutanisikiliza? Haya basi, hapa Kiharu ni mahali pa historia kubwa. Mimi binafsi nilikuwa waziri mdogo wa Stanley Jindo Matiba. Alikuwa waziri wangu wa works, mimi nikiwa kijana mdogo nikawa assistant minister wake, na niliona Matiba akiteswa mpaka akaenda kizuizini. Na nilikuja hapa Kiharu hata kusimamia uchaguzi wa pande ule wa KANU, mtu aliitwa Mweru. Mnakumbuka Jidra Mweru? Si alishindwa na Kiano? Nyinyi watu wa Kiharu mlikuwa mstari wa mbele kuleta marekebisho ya katiba yetu kuhakikisha umuhimu wa multi-party democracy. Mujipigie makofi. Nyinyi ni waanzilishi. Nyinyi ni waanzilishi. Kwa hivyo tukiwa hapa tunawaenzi. Baadaye nilikuja huku na mzee wetu alilala John Michuki, nimeelewa, nazunguka hapa Kiharu, na mimi sasa leo nimekuja na ndugu yangu Riggy G na ndugu yangu Eugene Wamalwa. Tuwaulize watu wa Kiharu kama kusema kweli vile Riggy G anasema akishika pembe, kama mutavumilia mateke. Mutavumilia? Wangapi atavumilia hiyo mateke? Na sisi tunasema hata we Ruto ukipigwa mateke hapana kulia sana, hapana kuleta matusi, usiseme watoto wapigwe risasi miguu. Akasema juzi ati watalipwa ridhaa. Mimi nakumbuka tulikuja na ndugu yangu huyu Eugene Wamalwa hapa Murang'a, kijana Boniface Kariuki, mnamkumbuka? Si alipigwa risasi akiuza mask ya wale watu walikuwa mbalao watu wajizuie wasiumizwe na tear gas. Kijana akauawa, tukaja kwa mazishi yake. Tunasema haitoshi kulipa ridhaa familia ya Kariuki Boniface. Hatutaona Boniface Kariuki mwingine. Kwa hivyo hakuna dhamana ya maisha. Ni kweli si kweli? Na vile Riggy G amesema hata hiyo pesa ridhaa ikilipwa, wale askari waliua watoto wa Kenya Gen Z, wao ni lazima wakamatwe na wapelekwe mbele ya mahakama na wahukumiwe. Wangapi wanasema hiyo? Kwa hivyo Kenya kumekucha. Leo hapa tukiwa hapa, hatutaki tena tukiwa Kiharu, mahali ambapo Kiharu ikizungumza, nyinyi mkitoa tu pumzi, Kenya nzima inapatwa na homa. Sijui kama unaelewa hivyo. Watu wa Kiharu wakitoka Kenya ina take notice. Leo hii tukiwa hapa, Mheshimiwa Raphael Tuju, tukiwa hapa kwa kanisa, tumepata habari ametekwa nyara kwa sababu ya kutetea mali yake, kwa sababu kusema anajua wezi wa hiyo mali, kwa kusema, kwa kuenda hata kufanya kanisa pale. Tumetoa idhini kwa serikali ya Ruto, kama Tuju atolewi kesho kwa mahakama, zote tutaandamana kutoka Ziwa mpaka kila mahali pengine. Wangapi wako tayari kuandamana? Kwa sababu Tuju alikuwa waziri wa Uhuru Kenyatta. Na hata tukiwa hapa niliona simu mbili za Uhuru, nikimaliza nitampigia simu. Pengine alikuwa akisema ulizeni mambo ya Tuju. Kwa hivyo Kenya lazima iwe nchi ambayo inazingatia katiba.
Tuliowachiwa na marehemu Mwai Kibaki, ambaye mimi mwenyewe nilikuwa naibu wake miaka 5. Uchumi wa Kenya ukakuwa marudufu. Kila mwananchi wa Kenya alikuwa na pesa angalau mfukoni. Ile kidogo ilikuwa imewachwa na Kibaki, Ruto amechukua yote, analeta affordable housing, analeta SHA, anaharibu masomo ya watoto. Na tukisema hivi anakasirika. Kwa hivyo lazima Kenya ijue ni nchi yenye uwazi. Haiwezi tena kwamba unaweza ukamnyamazisha mwananchi wa Kenya kutosema yale anajua anataka kufanya kwa kikatiba. Kwa hivyo watoto wetu tunakuja hapa, nyinyi watu wa Kiharu, tuseme hivi. Tumesikia kijana mmoja anaitwa Aaron Cheruiyot. Aaron Cheruiyot nilikuwa na yeye kwa kikao cha Bomas. Niliona kama alikuwa kijana muungwana. Lakini juzi Aaron Cheruiyot anasema ati watakuja wamshike Riggy G. Nyinyi mtakubali? Wangapi wasema hatutakubali, tutatoka zote zote zote? Wadhubutu, wadhubutu, wadhubutu. Because you cannot radicalize the Kenyan people. Enough is enough. Kenya will never take abductions. Kenya will never take intimidation of their leaders. William Ruto, ujue mimi niingie hiyo maneno kabla ya nyinyi nyote, si ni kweli? Naweza kupima kiongozi nikajua ni kiongozi. Huwezi kuzuia Riggy G asiwe kiongozi katika Kenya hii, haiwezekani. Ulimtoa nguo wakasema impeach, mimi nikatoa amri kwa Wiper Patriotic Front nikisema Wiper nipatie komboa Kenya. Wiper, mko tayari? Si nyinyi ni wakombozi? Kiharu ndio wakombozi nambari 1. Nikisema Wiper nipe komboa Kenya. Wiper! Wiper! Wangapi wako tayari Kiharu leo hii kukomboa nchi yao? Tumetosheka. Kwa hivyo wadhubutu kuleta mahangaiko. Sisi wengine wanasheria, nikalili ndugu huyu mwingine wasalimie. Hapa tuna wakili Njiru na muamrisha ni mtu wa Wiper. Na muamarisha mambo ya Smartmatic. Vijana wamesema hashtag tuko kadi. Mko hivyo? Hashtag mko kadi. Hata hiyo hashtag Ruto anataka kunyakua. Wangapi wanasema hamtamkubali anyakue hashtag yenu? Kwa hivyo nyinyi chukueni kura kuanzia tarehe 29. Tunawahakikishia sisi kama United Alternative Government, mkichukua kura zenu tutahakikisha tunazilinda. Safari hii ni kukomboa Kenya. Safari hii hakutakuwa wizi. Ukiiba utapelekwa na watu wa Kenya sijui wapi. Na Kenya haiwezi kuwa nchi nyingine. Kenya ni Kenya. Kenya sio Singapore. Na mimi niko na ndoto kuongeza ile orodha ya ndugu amezungumza hapa juu ya yale mambo tutarekebisha na kuhakikisha tunainua uchumi wa Kenya. Unaona nchi ya Dubai sasa imekuwa na shida. Dubai hakufikiki, kuna vita, mizinga, ingine natoka Iran, kwingine. Sisi tutaanzisha Dubai yetu Mombasa tukichukua mamlaka ya serikali. Hatutaita Dubai, lakini tutahakikisha tunabuni nafasi sawa ili kwamba Wakenya wasiwe kusema Dubai tulikuwa tukienda hakufikiki. Na sitaki inukuliwe kwamba ati ni jambo la kimiujiza. We are going to work hard as was of course enunciated by the founding fathers of this nation. Kwa hivyo nyinyi sio watu wa kuuziwa uoga, watu wa Kiharu. Wakichukua, wakimgusa Riggy G, tutaenda for them. Si ni kweli? Asanteni, Mungu awabariki sana.
Haya.